Naam, na sasa ni wasaa wa habari nyinginezo katika upande wa habari za biashara. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa agizo kwa Waziri wa Viwanda na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage pamoja na mwekezaji wa kiwanda cha Urafiki kujadili mwelekeo wa kiwanda hicho kinachojihusisha na uzalishaji wa nguo. Taarifa yake Grace Kuni inafafanua zaidi.
Akitoa agizo hilo mbele ya wafanyakazi wa kiwanda hicho, Waziri Mkuu amemtaka Waziri wa Viwanda, Biashara na Uchumi Mheshimiwa Charles Mwijage aongoze mjadala huo na iwapo ataona inafaa avunje ubia.
Kaimu meneja mkuu ameeleza watumishi tumewapeleka likizo, waliobaki hapa wachache. Hayo sio malengo yetu. Mtumishi ataenda likizo kwa mujibu wa kanuni za utumishi tu, mwezi mmoja, halafu atarudi kazini. Toka mwezi wa 12 mpaka leo tuna miezi 6, nusu mwaka, mtumishi anaishi huko hana uhakika. Na kaimu mkurugenzi mkuu au meneja mkuu ameniambia tulitarajia mwezi wa 6 waanze kazi. Mnaanzaje kazi katika hali hii ambayo haijengi matumaini? Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuja kuona hali. Hali hii hairidhishi. Msajili wa hazina mwenye share, mwenye hisa, na wewe Shanju, Shanyao, ubia wenu hauna tija. Nahitaji maelezo yenu, mkae wewe na yeye, na ikiwezekana mimi nikitoka mbaki mjadiliane jioni saa 12 nipate majibu ya kama mnaweza. Na Mheshimiwa Waziri, wewe mkuu wa mkoa muongoze mjadala huo na mtoke na maazimio. Mimi nitakapomaliza futuru nakutana na nyie ili mniambie maazimio yenu, na kama haiwezekani mvunje kabisa ubia huo ili tujue hatuna mbia, tutafute mbia. Hatuwezi kuvumilia. Tunasema tuna mbia mwenye mtaji, tulisema mbia lazima awe na mtaji. Hakuna teknolojia, tulisema lazima tupate mbia mwenye teknolojia mpya, lakini pia aendeshe shughuli hii tukijua kwamba hapa kutakuwa na ajira endelevu. Hakuna ajira endelevu, halafu tubaki tunamwangalia tu, hatuna sababu hiyo. Bora tuambie amekwama, aondoke, tutangaze vinginevyo.
Aidha, Waziri Mkuu amewataka wafanyakazi wa kiwanda cha Urafiki kuwa wavumilivu, kwani kila kitu kitakuwa sawa, ikiwa ni pamoja na kushughulikiwa mishahara yao.
Kwa ndugu watumishi, niliposema sitoi nafasi kwenu ya kusema, tunayajua matatizo yenu, lakini kwa hali niliyoona kiwanda, hata mkisema kiwanda hakifanyi kazi, matatizo ni mengi, na sasa hatuwezi kufanya kazi mpaka turekebishe hili, na kwa kuwa nitapata majibu leo. Baada ya majibu haya, serikali itafanya kazi yake. Tutazungumza na balozi wa China, tukubaliane cha kufanya. Hapa tumeshindwa, hapa haiwezekani tena, ili tubadilishe kabisa, na ikiwezekana serikali tuchukue kwa 100%, tumtafute mwenye uwezo na tutawachuja, tutawaleta wenye uwezo. Kama wanaweza watuwakilishie na walete uwezo wao. Kwa hiyo mridhie mimi nimalize kikao hiki kwa kuwatakia mfanye subira. Tunaanza kukagua huku huku kwa wawekezaji wa ndani, wawekezaji wetu kupitia kikao ambacho kitakaliwa humu humu ndani, na kuanzia waziri na wote watakutana humu ndani, watazungumza, wakubaliane. Mimi baada ya futuru napata majibu, kesho naanza kuyafanyia kazi Jumamosi na Jumapili mpaka Jumatatu kitakuwa kimeeleweka. Maelezo yangu yote ya awali ni ya msingi kwamba kiwanda hiki ni kikubwa, mkombozi, na tunahitaji kizalishe, na malengo ya kiwanda hiki kama alivyosema waziri ni lazima kiendelee kuzalisha. Kwa ili kiendelee kuzalisha, maana yake Lazima uchambuzi wa kina ufanywe na tujue nani anakiendesha kiwanda. Kwa tuna uhakika wa ajira itakuwepo, hata hiyo tofauti ya mishahara tuiweka vizuri na mambo mengine yote yatawekwa vizuri zaidi. Lakini katika kipindi hiki na wasihi wale ambao mko likizo muendelee, na nyinyi ambao mko kazini muendelee na muwe watulivu. Serikali imeingia kazini, inashughulikia hili mpaka kieleweke.
Awali meneja mkuu wa kiwanda hicho Shedrack Nkerebe amefurahia ujio wa waziri mkuu kiwandani hapo na kusema kuwa yeye ndiye kimbilio lao.
Kiwanda hiki ni chetu maadamu kipo Tanzania. Aidha, wapo wafanyakazi ambao hawajui mahala pengine katika maisha yao, bali ni Urafiki. Wanapategemea sana na wanapapenda sana. Lakini kiwanda kimekutana na changamoto nyingi zinazoelekea kudidimiza kiwanda hiki, na nyingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme ni za kutengenezwa, yani man made. Tunaamini sisi wafanyakazi kama wazalendo tumepigana vita tulivyotakiwa kupigana katika kujenga uchumi kupitia kiwanda hiki.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Grace Kuni, Tabibu Habari.